Unachokiona hapa ni matukio ambayo yalisababisha mauaji ya mmoja wa wachezaji hawa. Hii ni moja kati ya mechi za Kombe la Dunia la mwaka 1994. Andres Escobar anajifunga bao, kosa ambalo thamani yake atalipa kwa kifo chake. Andres Escobar alikuwa wa miaka 27 alipochezea Colombia katika Kombe la Dunia mwaka wa 1994. Alikuwa mlinzi kwa kipindi chote cha kazi yake, akiichezea klabu ya Colombia ya Atletico Nasional kabla ya kuanza kuchezea timu ya taifa mwaka wa 1988. Alikuwa na sifa ya kuwa mtu mzuri na mwenye upole hadi akapata jina la utani la The Gentleman kwa mtindo wake safi wa kucheza na utulivu wake uwanjani. Kombe la Dunia la mwaka 1994 lilifanyika nchini Marekani. Colombia ilikuwa katika kundi ya A pamoja na Romania, Uswisi na nchi mwenyeji Marekani. Wakati huo kulikuwa na uvumi kwamba timu ya Colombia ilikuwa imeingia katika mahusiano na makundi mabaya ya biashara ya dawa za kulevya. Makundi hayo wanadaiwa kutumia vitisho vya kifo kuathiri uteuzi wa timu. Katika mechi yao ya kwanza mnamo Juni 18, Colombia ilicheza na Romania na kupata kichapo cha bao 1-3. Juni 22, Colombia ilikutana na Marekani. Ingawa Colombia walikuwa wanapigiwa upatu kushinda, timu ya Marekani ilijikakamua kwa nusu saa bila kufungwa bao. Kisha mnamo dakika ya 35, kiungo wa kati wa Marekani John Harkes alichapa mpira kuelekea kijisanduku cha penalti cha timu ya Colombia. Andres Escobar alijitahidi kuondoa mpira huo wa hatari, lakini bahati mbaya aliuelekeza wavuni mwake, ikawa Marekani 1 Colombia 0. Marekani iliendelea kushinda mechi hiyo 2-1. Baada ya kupoteza mechi zao mbili za kwanza, Colombia ilionekana kana kwamba ilikuwa inaelekea nyumbani. Ili kusonga mbele raundi iliyofuata, walilazimika kushinda mechi yao iliyofuata dhidi ya Uswisi, na wakati huo huo Romania ipoteze mechi yao dhidi ya Marekani. Colombia ilifunga Uswisi 2-0, lakini kwa bahati mbaya, Romania ilishinda. Timu ya Colombia ilikuwa inarudi nyumbani. Ingawa hakufurahishwa na uchezaji mbovu wa Colombia na vilevile mchango wake, Andres Escobar alibaki na mtazamo chanya, na katika mahojiano kuhusu Kombe la Dunia alisema, "Imekuwa uzoefu wa kipekee na nadra sana. Tutakutana tena hivi karibuni kwa sababu maisha hayakomi hapa." Kwa bahati mbaya, maneno yake yale yangethibitishwa kuwa siyo ya kweli. Siku tano baada ya mechi ya Colombia na Uswisi, tarehe 1 Julai, Escobar alijiunga na marafiki zake usiku mmoja huko jijini Medellin, Colombia. Escobar alikuwa ameshauriwa na marafiki na familia yake kujaribu kadri alivyoweza kuepuka kuonekana hadharani juu ya kosa lake la kujifunga bao, wakihofia kwamba angepatwa na hasira za wananchi wenzake. Lakini Escobar hakukata tamaa. Ni kweli kwamba alikuwa amefanya kosa na labda alijisikia aibu nalo, lakini hakuwa tayari kujificha, na kama alivyosema, maisha huendelea. Usiku ulivyoendelea, Escobar na marafiki zake waliingia kwenye klabu ambapo marafiki hao walitawanyika. Karibu saa 9 usiku, Escobar alikuwa peke yake kwenye gari lake nje ya uwanja wa klabu, wakati watu watatu walipomkaribia. Walianza kugombana na Escobar kwa muda usiokuwa ndefu. Mmoja wao alitoa bastola na kufyatua risasi akimpiga Andres Escobar mara 6. Iliripotiwa kuwa muuaji huyo alipiga kelele bao kila risasi, akimdhihaki mchezaji yule wa soka wakati alipomuua. Baada ya watu wale watatu kutoroka kwa gari aina ya pickup, Andres Escobar aliweza kufika hospitalini, lakini alikufa kutokana na majeraha yake chini ya saa moja baadaye. Siku hiyo hiyo, polisi walimkamata Humberto Castro Munoz na kumshitaki kwa mauaji ya Andres Escobar.
Muñoz alijulikana kufanya kazi kwa ndugu wa Galon ambao walikuwa wanafanya biashara ya uhalifu ya usafirishaji wa dawa za kulevya. Waendesha mashitaka waliamini kwamba ndugu hao walikuwa wameweka kiasi kikubwa cha pesa kudau kwa Colombia na labda walimlaumu Andres Escobar na bao lake la kujifunga kwa kupoteza pesa hizo. Waliamini kwamba Muñoz na washirika wake ambao hawakuwa na hatia walipewa amri ya kumuua Escobar kama kisasi kwa kupoteza pesa hizo za dau. Ingawa upande wa mashtaka hawakuweza kuthibitisha kwamba ndugu wa Galon walikuwa wameamuru utekelezaji, Muñoz alipatikana na hatia ya mauaji mnamo Juni mwaka wa 1995 na akahukumiwa kifungo cha miaka 43. Aliachiliwa mwaka wa 2005 kwa tabia njema. Andres Escobar aliacha nyuma mchumba wake ambaye alikuwa amepanga kuolewa naye miezi michache baada ya kifo chake. Vilevile aliacha nyuma mashabiki wengi wa soka wa Colombia ambao bado wanamheshimu The Gentleman hata leo, haswa mashabiki wa klabu yake Atletico Nasional. Kimataifa, tukio hilo lilichafua sifa ya Colombia na kuthibitisha kwa watu wengi kwamba nchi hiyo ilikuwa mahali hatari. Mahali ambapo makosa katika mechi ya soka linaweza kumfanya mtu awe na mwisho wa maisha yake akiwa amemiminiwa risasi tele.